Nchi ya Somali imekatalia nchi ya Ethiopia kutumia bandari iliyokuwepo ndani ya nchi ya Somali kwenye upande wa Bahari Nyekundu katika nchi hiyo. Nchi ya Ethiopia ilikuwa inahitaji kutumia bandari hiyo kutokana na ukosefu wa bandari kwenye nchi yake na kuzungukwa na nchi ambazo hazina mahusiano mazuri ya kisiasa na nchi hiyo. Baada ya nchi ya Eritrea kupata uhuru wake kutoka kwa nchi ya Ethiopia mwaka 1991, nchi ya Ethiopia ilijikuta imejifungia mipaka yake baada ya kujikuta haina uwezo wa kuwa na bandari, hivyo kuifanya nchi hiyo ya Ethiopia kutumia bandari za nchi jirani katika masuala ya kiuchumi. Tangia nchi ya Eritrea ipate uhuru, nchi ya Ethiopia imekuwa ikitumia bandari ya nchi ya Djibouti ambayo nchi ya Ethiopia inalipa kiasi cha zaidi ya dola bilioni 1 kama pesa ya kutumia bandari hiyo ya nchi ya Djibouti. Nchini Malawi kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi ya Malawi Lazaro Chakwera amekataza au kutoa safari zote za kwenda nje ya nchi kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na yeye mwenyewe. Rais huyo wa nchi ya Malawi amechukua uamuzi huo kutokana na hali mbaya ya kiuchumi inayoikabili nchi hiyo kwa sasa. Nikimnukuu rais wa Malawi Lazaro Chakwera amesema kuwa kuna watu waliosababisha nchi hiyo ya Malawi kuwa kwenye hali mbaya ya kiuchumi, na hao watu wamefanya rais huyo wa Malawi aonekane kama yeye ndiye alisababisha hali hiyo, lakini amesema kuwa yeye yupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Malawi, na ili kuokoa nchi hiyo isifikie kwenye hali mbaya zaidi ya kiuchumi, ameamua kufuta safari zote za kwenda nje ya nchi kwa yeye na wafanyakazi wote wa serikali. Habari nyingine tuliokuwepo nayo inatokea nchini Marekani ambapo inasema kuwa nchi ya Marekani imezitoa nchi zingine tatu za Afrika kwenye shirika la AGOA baada ya kuitoa nchi ya Uganda na Zimbabwe. Pia nchi ya Afrika ya Kati, Gabon na Niger ni nchi ambazo zimetolewa kwenye shirika la AGOA baada ya nchi hizo kutofuata sheria zilizowekwa na nchi ya Marekani. Nchini Kenya pia kuna habari inayosema kuwa rais wa nchi ya Kenya Ruto ametangaza rasmi kuwa nchi ya Kenya imefuta masuala ya visa kwa nchi zote duniani. Kwa hiyo sasa hivi watu hawana sababu ya kuto kuja kutembelea nchi ya Kenya kwa sababu hauhitaji visa, ni pasipoti yako tu unaweza kufika Kenya. Ni hayo tu kwa leo. Afrika tupo pamoja.